A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kupata fursa hii adhimu ya kujumuika nanyi ndugu zangu katika mkutano huu muhimu wa kimataifa ambao umebeba anwani muhimu ya masuala ya kiuchumi. Mada ambayo nimepewa nihudhurishe kwenu ni nafasi ya wakfu katika uwezeshaji wa kiuchumi. Na tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu unagawanyika katika maeneo makubwa mawili. Uchumi wa Kiislamu wa kisasa na uchumi wa Kiislamu ule wa awali katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Katika zama zile uchumi wa Kiislamu ulikuwa una nguzo ambazo ni biashara, kufanya kazi, kutoa zaka, wakfu, masuala yanayohusiana na mirathi, usia, hiba na mengineyo. Lakini katika zama tunazozungumza sasa hivi na maendeleo makubwa ambayo yamejitokeza ulimwenguni, tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu, pamoja na hayo tuliyoyazungumza, lakini tunaongeza juu yake mabenki ya Kiislamu, tunaongeza juu yake mashirika haya ya takaful, tunaongeza juu yake masuala ya sukuk, tunaongeza juu yake masuala mengi ya investments. Kwa hiyo ukijumlisha yale na haya ndio unapata kile kitu kinachoitwa uchumi wa Kiislamu. Lakini katika nguzo zote hizi za uchumi wa Kiislamu, kwa mtazamo wangu, nguzo mama, moyo wa uchumi wa Kiislamu ni wakfu. Ni wakfu. Na kama tutaielewa nguzo hii kwa undani na umuhimu wake, basi kusema kweli tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika uwezeshaji wa kiuchumi kwa jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo nitazungumzia nafasi ya wakfu katika uwezeshaji wa kiuchumi. Lakini mwanzo tutapita katika kuelewa nini maana ya tuzungumzia ainisho la wakfu. Kwa kuelewa tu tunazungumzia nini. Ainisho la wakfu limetolewa na wataalamu wetu wa Kiislamu, wanasema ni tahbisi al-asl wa tasbil athamara au al-manfaa. Hii ni ainisho la kisheria linalozungumzia wakfu. Maana yake ni kuzuia asili, kuzuia asili, kuzuia kile kitu cha msingi, kuzuia rasilimali na kunufaika na yale ambayo yanatokana na kile kitu cha asili. Hili ndio ainisho ambalo wanachuoni wetu wametuelezea. Kwa maana nyingine, kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni kitu endelevu. Kiarabu wanasema al-abadia, ambacho kinadumu, kinaendelea kuwa kinatoa matunda. Hiyo ni ainisho fupi la wakfu. Wakfu katika Qur'an haikutajwa kabisa. Yaani hakuna aya inayezungumzia masala ya wakfu. Kwa hiyo mtu akiuliza dalili, shekhe, tupe dalili ya wakfu kwenye Qur'an, mimi sina. Kwa wale wanaotafuta dalili katika kila kitu, sawa eh? Lakini taban tafsiri za vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake zinaonyesha kwamba wakfu katika Qur'ani ipo. Na hii inatokana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ipo katika surati Al-Imran aya 92. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema. Wanachuoni wengine wamesema wema maana yake aljanna, hamtopata pepo mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Baada ya aya hii kuteremka, Umar radhiallahu anhu akaielewa vizuri sana kwamba hatutopata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka tutoe, sio kutoa tu, lakini kutoa kile ambacho unakipenda katika nafsi yako. Umar alikuwa amepata ardhi na ni katika mali bora katika mali ambazo anazimiliki, mali bora aliipata katika vita vya Khaibar. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi natoa ardhi yangu yote kama sadaka.
Kwa kutokana na aya hii, kwa sababu ndo ardhi ninayoipenda, ndo mali ninayoipenda kuliko mali yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndo akatoa definition au ainisho la wakfu katika ile mali. Akamwambia, in shi'ta habasta aslaha, ukipenda zuia hiyo ardhi, usiitoe kwa maana ya sadaka, yani habasta aslaha, izuie hiyo ardhi. Watasaddaqta biha, lakini utoe sadaka mazao yanayotokana na ardhi hiyo. Na hadithi ikaendelea, la yubaa. Wengine wanasema ni maneno ya Umar ibn Khattab, wengine wanasema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini muhimu ni kwamba la yubaa, ardhi hiyo haiuzwi, wala yuhab, wala haitolewi hiba, wala yurath, wala hairithiwi. Kwa hiyo wanachuoni wakasema aya hii na haya yaliyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakfu, na ndio maana tukasema ainisho la wakfu ni kuzuia asili. Zuia ardhi yako, sio kwamba ibaki kwako unaimiliki, la, umeitoa, lakini isigawanywe kwa maskini wakapewa wakamiliki ile ardhi, la, ibaki kuwa ni wakfu ambayo itaendelea kutoa mazao. Yale mazao yanayotokana na ile ardhi ndiyo yagawanywe kwa wanaostahiki. Kwa hiyo wanachuoni wakasema huu ndio ushahidi wa wakfu uliopo ndani ya Qur'an, na ilikuwa wakfu ya kwanza kutolewa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimesema wakfu ni ibada muhimu na ndio moyo wa Uislamu, ni kutokana na unyumbulifu wake. Kwanza, wakfu haina kiwango maalum wala muda maalum. Unaweza ukatoa mali yako yote wakfu wakati wowote unaopenda, tofauti na zaka. Zaka unatoa 2.5% katika mzunguko wa mwaka, imewekewa muda maalum, imegawa kundi maalum la watu watakaogawanywa, lakini sio wakfu, haijawekewa sharti la aina yoyote. Tofauti na usia, tofauti na mirathi, imepangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, huyu apewe hivi, huyu apewe hivi, lakini wakfu imewachwa huru. Hali kadhalika haimilikiwi na mtu, ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unapotoa sadaka leo ukampa maskini, mtu mwenye kustahiki, ukatoa zaka ukampa mtu mwenye kustahiki, yale makundi 8, huwaulizi kwamba umetumiaje ile hela nilokupa, niletee risiti katika hela nilokupatia, ukaanza kuifuatilia, kishampa ya kwake, ishakuwa milki yake, ataitumia anavyoona yeye inafaa. Lakini wakfu la, ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Once ukishatoa wakfu, imetoka katika umiliki wako, imekwenda katika umiliki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezi tena ikauzwa, ikakodishwa, ikatolewa kwa mtu mwingine. Kwa hii ni characteristic ya ibada hii muhimu ya wakfu. Lakini kingine, wakfu ipo kimkakati zaidi, ni kitu endelevu. Zaka ni kitu ambacho kinatolewa katika masuala ya relief, yani masuala ya muda mfupi. Ukishakusanya zaka na zile kamati za kukusanya zaka, ukishakusanya uruhusiwi kuiweka ikapita mwaka mmoja. Inatakiwa uitumie zaka uliyokusanya ndani ya mwaka ule, sio unakwenda kuiweka benki una invest. Hiyo sio makusanyo ya zaka. Zaka ikishakusanywa inatakiwa ifike kwa wanaostahiki ndani ya mwaka ule. Kwa hiyo si kitu sustain, sio kitu strategy, ni kitu cha muda ule, ni relief. Lakini tunapozungumzia wakfu tunazungumzia kitu ambacho ni cha muda mrefu. Aidha, iko huru. Wakfu katika historia ya Kiislamu haijawahi kuwa chini ya serikali hata siku moja. Na hii ndio iliyofanya maimamu wetu wakubwa kuwa wako huru na mawazo huria kwa kutoa maoni yao bila kujali wanazungumza walii al-amr au serikali. Kwa sababu gani? Wana vyanzo vyao vinavyowasapoti. Zaka ikiwa chini ya serikali iko controlled. Lakini katika historia ya Kiislamu, wakfu nakusudia, katika historia ya Kiislamu wakfu haikuwa chini ya usimamizi wa serikali. Kuna wako miongoni mwetu ambao tunaomba iwepo commission ya wakfu, na sheria nadhani ipo ya nchi inazungumzia commission ya wakfu ya watu wangapi. Hilo jambo sio jema kwetu kama Waislamu. Wakfu inatakiwa hiyo ni institution, haihusiani na serikali, inaendesha mambo yake ili iweze kuwa na uhuru katika kutasarufu na zile mali za wakfu. Leo nchi nyingi za Kiislamu wakfu zimepotea. Hakuna nchi ilikuwa na wakfu nyingi kama Turki, lakini alivyoingia Ataturk alitaifisha wakfu zote, sasa hivi ndo zinaanza kurudi. Misri ilivyoingia serikali iliyoko madarakani sasa hivi, wakfu zote zilichukuliwa. Kwa sababu gani? Zinaonekana zile wakfu ndo kama zina support zile harakati za Kiislamu.
Sababu hazipiti katika ile mifumo, zote zikawekwa chini ya wizara maalum. Kwa hiyo wakfu imekuwa imeshikiliwa sasa hivi za Kiislamu. Kwa hiyo Muislamu lazima aelewe kwamba wakfu haitakiwi iwe chini ya serikali. Ndugu zetu Zanzibar wana commission ya wakfu na kuna changamoto nyingi wanazo kule, kutaka kukarabati yale majengo ya Mji Mkongwe, sio na kufanya nini na nini, ni matatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana Muislamu akatoka na hii fikra kwamba wakfu ni kitu ambacho hakitakiwi kiwe chini ya usimamizi wa serikali, bali kiwe chini ya usimamizi wa taasisi za Kiislamu. Wakfu katika sunna, wanachuoni wamesema ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muhimu tunaifahamu kwamba mtu akifa, sawa, amali zake zote zimekatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, uendelevu tuliozungumzia. Hii wanazungumzia kwamba kuna sadaka ambayo haiendelei na sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni wakfu. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inazungumzia wakfu, na hapa kuna project tatu muhimu za wakfu: sadaka yenye kuendelea, elimu yenye manufaa, wakfu; malezi mema, mtoto mwema ambaye anamwombea dua mzazi wake, ni wakfu. Kwa hiyo hapa ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumepata uwezeshaji wa kiuchumi katika maeneo haya, sadaka yenye kuendelea, masuala ya elimu au kafu zinazohusiana na masuala ya elimu, au kafu zinazohusiana na masuala ya tarbia, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizo ni kheri endelevu, zote zinatokana na ibada ya wakfu. Ndugu zangu, wakfu katika historia imepita katika maeneo mengi sana. Tazungumzia kwa uchache maeneo hayo karibu matano. Wakfu katika elimu na masuala ya utafiti. Wanachuoni wetu wa Kiislamu, ukisoma katika historia ya zama za Abbasid Empire, ambazo ndio ilikuwa ni piki ya masuala ya elimu katika umma wa Kiislamu, walijitokeza wanachuoni wakubwa sana katika wakati ule. Utakuta wanachuoni wakubwa walikuwa wakifanya tafiti mbalimbali, walikuwa wanakuwa empowered na auqafu zilizokuwepo, mali zinazotokana na auqafu. Mwanachuoni anakuwa kazi yake ni kuandika vitabu, kufanya tafiti, kusafiri, kwenda huku na kule, si kwa sababu ana biashara kubwa, la, ni kwa sababu anakuwa supported na wakfu. Kina Imamu Nawawi, maisha yao waliyomaliza, kazi walizozifanya, ukisoma katika historia utakuta support kubwa ilikuwa inatoka katika project za wakfu ambazo zilikuwa zinamsupport yeye. Mpaka wanachuoni wengine wanasema mtu kama Ibn Batuta ambaye ni rahala, alikuwa akitembea, alikuwa anapata wapi hizo pesa? Sasa familia yake ilikuwa inaangaliwa na auqafu zilizokuwepo. Kwa maana ni mtafiti, anakwenda nchi mbalimbali, anaandika vitabu, anaelezea historia mataifa mbalimbali, lakini familia yake inakuwa supported na mali za wakfu. Lakini kuna wakfu ambazo ziliwekwa kwa ajili ya wanyama. Wakfu za wanyama zinakuwaje? Tunafahamu sisi farasi mathalan ni wanyama ambao wanatumika katika safari ndefu, katika vita. Anapozeeka, anapojeruhika, anakuwa ni mzigo katika kwa yule anayemmiliki. Matokeo yake walikuwa wanawaua wale farasi, sababu hawezi kuwa anakula tu wakati ana mlemavu au amezeeka. Lakini wakajitokeza katika Uislamu, kwa sababu inajali haki za wanyama, wakajitokeza watu wakatoa auqaf za mashamba kwamba hili shamba ni wakfu lillah, mazao yake hapa yatakuwa yanalisha mifugo iliyojeruhiwa, italisha mifugo iliyozeeka, wasiwawe, wacha wafe natural death, lakini wale mpaka watosheke. Yani wakfu saa nyingine unaweza kuona za ajabu, lakini zilikuwepo katika historia ya Kiislamu, wakfu za wanyama. Lakini wengine walitoa wakfu za wanyama kwa maana ya kuandikisha. Kuna farasi zilikuwa zinaonekana kabisa zimeandikwa wakfu, wakfu lillah, wakfu lillah, katika vita ambavyo masahaba walikuwa wanakwenda kupambana na wasokuwa Waislamu. Farasi zinaletwa pale zimeandikwa kabisa wakfu, kama inavyoandikwa misahafu msikitini. Mtu katoa farasi wake wakfu. Kwa hiyo zilikuwa kuna wakfu za aina hii. Lakini kulikuwa kuna wakfu kwa ajili ya walemavu, inafahamika katika zama za Umar ibn Khattab, watu wasiokuwa na ulemavu wa macho waliwekewa vijana kabisa ambao kazi yao ni kuwachukua, kupeleka msikitini, kuwarudisha, kuwapeleka sokoni, na mwisho anakwenda kuchukua hela zake katika fedha za wakfu. Hii ni katika historia ya Kiislamu na jinsi gani ambavyo hii eneo muhimu la wakfu lilivyokuwa implemented katika zama hizo. Lakini kuna wakfu kwa ajili ya ndoa, zimewekwa kabisa, zimetolewa kwa ajili ya vijana ambao wanataka kuoa, mabinti ambao wanataka kuolewa, gharama na nini, watu wametoa wakfu zao, kama ni nyumba, kama ni ardhi, kwa ajili ya nini? Ili ziweze kuwasaidia vijana hawa. Kwa hiyo kuna aina nyingi sana za wakfu, nimependa nizitaje hizi chache kutoa mfano kuonyesha historia ya wakfu ilivyokuwa katika zama zile ambazo Uislamu ulikuwa upo katika kilele kusema kweli cha masuala yote yanayohusiana na uchumi. Aina za wakfu ziko aina mbili. Kuna aina ya kwanza ni aina ya wakfu kwa mujibu wa malengo na makusudio.
Na aina ya pili ni kwa mujibu wa asli ya mali yenyewe. Kwa mujibu wa malengo na makusudio ziko aina tatu. Ya kwanza ni alwaqfu alkhairi, charity, na hii ndio imeenea kwa asilimia kubwa sana. Wakfu inayokusudiwa manufaa yake yanayotokana na ile wakfu yasaidie katika mambo welfare, mambo tofauti tofauti yanayohusu Waislamu. Alwaqfu alkhairi, hii ni aina ya kwanza na ndio aina pana zaidi katika awqaf zilizopo katika jamii yetu ya Kiislamu. Aina ya pili inaitwa alwaqfu alahli au alwaqfu dhurri, ni wakfu kwa ajili ya family. Hii haijaenea sana, lakini ipo na sasa hivi inachukua sura mpya, yani inabadilika kutokana na ile asili yake ya mwanzo. Mwanzo ilikuwa wakfu adhuria, wakfu ahli ni pale mtu anapotoa wakfu lakini hatoi kwa watu wote. Sasa mimi natoa wakfu nyumba yangu hii kwa ajili ya watoto wangu, isiuzwe, isipewe, ya wakfu ishatolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, inahama kutoka kwa umiliki anayetoa, lakini mkusudiwa anayefaidika na wakfu ile ni nani? Familia yangu, watoto wangu, kama ni mabinti zangu, vijana wangu, wakienda huko katika maisha yakiwashinda, warudi wajiishi hapa. Hii ni nyumba ya wakfu, hii inaitwa wakfu ya family. Lakini sasa hivi hii wakfu family imeanza kuchukua sura mpya, kwamba families zimeanza kutengeneza taasisi za wakfu kama family, sura mpya. Na hii ni aina vile vile ya wakfu ya kifamilia ambayo wanaiendesha wao wenyewe, lakini sio kwa maslahi yao, kwa maslahi ya jamii pana. Tutakuja kuona mifano huko mbele inshallah. Aina ya tatu ni alwaqfu almuaqqat. Hii kuna tofauti za wanachuoni wa Kiislamu. Jumhurul ulama wamesema hii haifai, sababu wakfu kazi yake inatakiwa hiyo ni abadia, ya kudumu. Sasa inakuwaje temporary wakfu? Yani mtu anatoa wakfu akasema nirudishieni baada ya miaka miwili wakfu yangu. Wakfu aina gani? Kwa jumhurul ulama wakawa wamepinga kwamba wakfu aina hiyo haipo. Lakini subhanallah, dunia inavyoendelea, elimu ya Kiislamu inakuwa pana, ushahidi kutoka katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dini ya Kiislamu imesimama katika maslaha, katika mambo ambayo yanahakikisha maslahi kwa Muislamu. Ndugu zetu waliokwenda Europe Waislamu walipata taabu sana siku za mwanzo. Kule hakuna sehemu ya kujenga msikiti, hakuna msikiti, watafanya nini? Kwa wanaswali, kwa mtu anaswali katika nyumba ya ndugu yake, mtu mmoja akatoa sebule yake, imekuwa ni sehemu ya kuswalia. Lakini ikafikia sehemu watu wakawa sasa hatuna msikiti. Mtu sasa, bwana, mimi natoa nyumba yangu hii au eneo langu hili, Waislamu waje waswali hapa, wakfu kwa muda wa miaka 5. Lakini miaka 5 mwe mmepata msikiti. Baada ya miaka 5 mnirudishie. Ikaja solution, yani ufumbuzi wa tatizo katika wakfu ya temporary. Waislamu wakawa na kweli wamegeuza sehemu msikiti, wameweka miswala yao, haimilikiwi na mtu, wana uhuru wa kuingia pale, lakini temporary. Kuna makubaliano ya miaka 5 au 10. Baada ya hapo ni mtu anataka sehemu yake arudishiwe, lakini Waislamu wanakuwa tayari wameshajiestablish, washapata sehemu, washajenga msikiti, ikifika miaka 5 wanamrudishia. Kwa hiyo wanachuoni wa Kiislamu katika Majma al-Buhuth al-Europia, yani ile center ya research ya mashekhe wanaotoa fatwa kuhusiana na nchi za kimagharibi, wakajihusisha kuwa na temporary wakf. Na hii ndugu zangu muhimu sana, hasa katika SACCOS kama hizi za TAMPRO. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa nyingine mtu hataki kukupa hela zake zote, yani ana hela benki bilioni 1. Wewe ukamfuata kama TAMPRO SACCOS, kama shekhe, zimekaa tu benki hazifanyi kazi yote, hazizunguki shekhe, nipe wakfu muakkat ya miaka 10. Sawa, toa cash wakfu miaka 10, mimi baada ya miaka 10 nakurudishia ile hela yako, lakini izunguke kwenye TAMPRO SACCOS. Anaweka katika nia yake kwamba anatoa temporary wakfu, cash wakfu, anaihamisha kwenye akaunti yake, inakuwa sio ya kwake, inakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa makubaliano maalum. Baada ya miaka 10, bila kujali sijui hela zimeshuka zimepanda, kashatoa. Baada ya miaka 10 anarudisha kiwango kile kile, lakini ametoa temporary wakf ambayo imesaidia katika mzunguko wa fedha, kuwakopesha Waislamu, kufanya biashara. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana la kisasa ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi katika masuala yanayohusiana na wakf. Mgawanyo kwa mujibu wa asili ziko aina mbili, ambayo ni wakfu ya isiyohamishika na inayohamishika. Isiyohamishika tunafahamu na ndio ambao tumezizoea, wakfu ya msikiti, wakfu ya makaburi, hazihamishiki hizi. Ndio mtazamo wetu mara nyingi tunasema hizi ni wakfu ambazo hazihamishiki. Lakini ambazo zinahamishika tulizoea sana ni wakfu za msahafu msikitini, na ndio concept zetu kwamba hii ni wakfu bwana, lakini inahamishika. Kanda mbili za chooni sawa nazo ni wakfu zimemtoka toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu ambacho kinahamishika. Lakini sasa hivi kuna kitu kinaitwa cash wakfu.
Ni msamiati mpya ulioingia sasa hivi ambao ni kitu kinachohamishika na ndio wakfu yenye impact kubwa sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Cash wakfu ambaye nitakuja kuizungumzia inshallah katika slide zinazokuja huko mbele. Nguzo za wakfu ziko takriban ziko tano, wengine wanasema ziko nne. Nguzo za wakfu, ya kwanza ni yule anayetoa wakfu. Sheria anaitwa waqif au waqifa au the founder. Mimi nimetoa wakfu ardhi yangu, wewe the founder ndio waqif, umetoa wakfu yako. Lakini nguzo ya pili ni nadhir au mutawalli au yule anayepokea ile wakfu, kwa sababu wakfu ruhusiwi sema nimetoa wakfu lakini naisimamia mwenyewe, naiendesha mwenyewe. La, lazima ipatikane watu watakaoisimamia ile wakfu katika uendeshaji. Wewe umetoa tayari, imeshatoka kwako, huna mamlaka tena na ile wakfu kwa maana hiyo. Anayesimamia anaitwa nadhir au mutawalli. Katika lugha ya kisheria sasa hivi tunaita trustees. Hizi taasisi zote ambazo zimesajiliwa RITA zinachukua jina hilo. Lakini nguzo ya tatu ni beneficiaries, almawquf alaihim. Unatoa wakfu kwa ajili ya kina nani? Je, ni yatima? Je, ni wajane, walimu wa madrasa, maimamu wa msikiti, masuala mengine ya ustawi wa jamii. Yani nani anafaidika na ile wakfu ambayo wewe unaitoa? Ni lazima ibainishwe. Hii ni moja katika nguzo za wakfu. Lakini nyingine ni wakfia, kile kitu ambacho kinatolewa wakfu ni kitu gani ambacho nakitoa wakfu? Lazima ukiainishe kwamba nimetoa ardhi au nimetoa nyumba au nimetoa kitu gani. Na ya mwisho ni nia au swigha au contract. Unapotoa lazima nia yako unatoa kwa ajili ya nini? Na hii nia ni vizuri katika zama tulizonazo iwe katika contract, katika maandishi, kwa sababu hali zimebadilika, kwamba mimi fulani ibn fulani nimetoa wakfu ardhi yangu, nyumba yangu kwa ajili ya mayatima iliyoko sehemu fulani, maandishi una sign na anayepokea ana sign kama ni trustee. Kwa hizi sorry, namba 4, wakfia ni kitu ambacho kilichotolewa wakfu. Umetoa nini? Nyumba, ardhi, kitu gani ambacho umetoa wakfu? Naam. Samahani nawapeleka haraka kwa sababu ya muda. Hiyo picha inaonyesha, inadhihirisha jinsi ambavyo mtiririko wakfu unavyokuwa, kwamba shekhe pale ndo mtoaji wa wakfu, founder. Wakfu yake anaipeleka kwa trustees, anaweza kuwa mmoja, wawili, jumuiya yani, kama ni TAMPRO, wakfu yangu ni nyumba, naitoa nyumba ile pale. Kunakuwa kuna contract, mkataba baina yake yeye na TAMPRO ambao wanasimamia ile wakfu kwa masharti aliyoweka yeye kwamba nataka kitu gani kifanyike katika wakfu yangu nilioitoa. Beneficiaries wanawekwa kule, kama ni mayatima wasomeshwe, wanunuliwe mabegi ya shule, sijui wafanywe nini, hawa ndio wanataka wafaidike na wakfu yangu. Sasa inapotolewa wakfu kama ile nyumba, kama tulivyosema mwanzo, asili inabaki, lakini matunda ya nyumba ile ndio ambaye yanakwenda kuwasaidia mayatima, ambaye ni nini sasa? Ni rent, ni kodi. Sema nyumba tumepewa wakfu tuuze bwana, alafu pesa tuwagawie mayatima. Sasa unajua maana ya wakfu, sababu umiliki huwezi kuuza, ni lazima uinvest pale. Nyumba inapangishwa, ile kodi yake inapatikana na kwenda kusaidia watu wengine. Sasa ukiangalia nyumba za wakfu katika jamii zetu za Kiislamu zote zinakaliwa kaliwa na mashehe. Sawa, hawalipi kodi. Mtu katoa wakfu nyumba hii, nyumba isaidie imamu wa msikiti, yeye ndo anakaa pale sasa. Au anamweka mtu pale halipi, hii nyumba ya wakfu bwana. Haiwezekani shekhe. Ile ni investment, inatakiwa matunda yanayotokana na nyumba ile yaende akamsaidie imamu wa msikiti au nani. Ndio inavyotakikana. Lakini tumegeuza kwamba vitu vya wakfu na nyumba za wakfu ni milki ya mashehe, wanatumia wanavyotaka. Kumbe zile ni investment ambazo zilikuwa zinatakiwa zizalishe, alafu matunda yanayotokana na zile auqaf ziende zikasaidie beneficiaries wale ambao wamekusudiwa na mtoaji. Sasa ukipiga hesabu katika nchi yetu, maeneo ya wakfu ambayo nyumba za wakfu ambazo hazitumiki vizuri, tunapoteza mabilions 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 ya fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa zirudi kwa jamii iliyoko chini, lakini hazirudi. Tunaingia katika eneo muhimu linaitwa cash wakfu, na ile ni wakfu nuqud. Hii wanachuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana kwamba wengine wanasema hakuna kitu kinaitwa cash wakfu, kwa sababu lengo la wakfu kama tulivyosema ni kubakiza asili ukatumia kinachozalishwa na ile asili. Sasa mathalan mimi nikatoa wakfu gunia la mchele. Sheikh Ndauga, gunia la mchele nimetoa wakfu. Mtu atabakiza asili ipi? Sasa maana mchele nimepewa ni ule wote. Hakuna kinachobaki, nitatumiaje kinachozalishwa na mchele? Labda nikapande shamba alafu mazao yanayotokana pale. Kwa hiyo walisema wakfu ya fedha, mtu akipewa pesa anaitumia, kwa nini apewe pesa alafu tena amwambie hii ni wakfu? Anatakiwa asili ibaki. Lakini ukweli wanachuoni wa madhhabi Imam Malik walikuja kufafanua kwa urefu sana kuhusiana na uwepo wa cash wakfu. Sio uwepo tu, bali ni muhimu kweli kweli katika zama tulizonazo. Inawezekana ikashinda hata auqaf tunazozijua sisi za misikiti na vitu vingine. Kwa sababu gani? Ya ule unyumbulifu wa kuwa na keshi Jinsi gani ambavyo inaweza kutumika kama tutavyokuja kuona huko mbele katika mifano ambayo tutaitoa. Kwa hiyo wakfu ya cash wakfu ni moja katika maeneo muhimu sana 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 ya kiuchumi, hasa katika kufinance zile auqaf ambazo zimechakaa, za muda mrefu. Utazirudisha katika upya wake vipi bila kutumia finance, fedha? Umuhimu unakuja hapa. Mfano, hawa trustees wamepewa nyumba ile pale wakfu, na aliotoa akasema nataka hii nyumba naitoa wakfu kwa ajili ya watoto yatima. Lakini sasa ukiangalia nyumba yenyewe ilivyo, yani hata kwa shilingi 10,000 mtu hawezi kukodisha hiyo nyumba. Kwa hiyo wamepewa mzigo. Ni lazima cash wakfu itumike katika kuirenovate ile nyumba ili ifikie katika kiwango cha kukodishwa, ili faida iliyokusudiwa na mtoaji iende kwa wanaofaidika. Hivi hivi itaendelea kuwa chakavu, na ndio maana tunakuta nyumba zetu za wakfu, sijui misikiti zote zimekuwa chakavu, ziko katikati ya Kariakoo, bado zina mabati ya madebe, bado zina nini. Nyumba ilikuwa wakfu imetolewa hii. Kwa sababu gani? Tumechukulia wakfu kwamba ni kitu ambacho kiko vile vile hakibadiliki, wala hatuhitaji kufanya mabadiliko aina yoyote pale. Sio kweli. Finance inatakiwa itumike na investment kwa ajili ya kubadilisha nyumba ile iweze kuwa nyumba ambayo inastahili kukodishwa kama ilivyokuwa iko pale. Ile nyumba ni ya wakfu, inapangishwa. Na ukiangalia mgawanyo ule utakuta kila mtu amepata faida yake. Aliyotoa amepata faida inayokusudiwa, trustee amepata faida sababu atapata 10% ya kodi inayotokana na ile nyumba. Anatakiwa trustee achukue hela, msije mkazituhumu taasisi za Kiislamu, bwana unakula hela bwana. Sasa yeye anaendeshaje taasisi yake shekhe? Ni lazima akate 10%, 15%, 20% kutokana na atakapopanga yeye mwenyewe. Ya nini? Running cost. Mimi na watu nimewaajiri hapo ofisini. Kwa ile wakfu pale, nyumba ile inapokodishwa 10% kwa mfano inabaki kwa hawa ambao ni, of course yule kashatoa hana percent yote, yeye ana percent kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mutawallis, trustees wanakuwa na 10%. 20% inabaki kwa ajili ya maintenance ya ile nyumba. Sababu itaendelea kuchakaa, inawekwa pembeni katika account pembeni, itakuwa kazi yake ni kukarabati nyumba. Iliyobaki ambayo inakuwa ni 70% inakwenda kwa beneficiaries ambao ni mayatima. Kwa hiyo utakuta mayatima wamefaidika, nyumba ya wakfu iko katika hali nzuri, taasisi inalipa mishahara, inajiendesha kutokana na nini? Na wakfu moja iliyotolewa. Lakini inapokuwa wakfu moja yote mfukoni kwa watu, wale hawapati, nyumba yenyewe haikarabatiwi, mwisho wa siku vyote vinapotea. Kwa huu ndo mtiririko ambao tulifaidika kutoka kwa ndugu zetu wa South Africa wanautumia, na ndio maana wamepiga hatua sana katika sekta za wakfu. Kuna kitu kinaitwa wakfu mushtarak, nayo ni msamiati mpya wa zamani, lakini sasa hivi unachukua sura mpya. Wakfu mushtarak ni ule wakfu ambao wanaweza wakashiriki zaidi ya mtu mmoja katika wakfu moja. Zamani mtu akitoa wakfu ni ya kwake, lakini sasa hivi kutokana na maendeleo yaliyopo, wakfu mushtarak inaweza kuwa ikajumuisha zaidi ya mtu mmoja. Mfano, tanisamee ndugu zangu wa TAMPRO, nimezungumzia TAMPRO Trust pale kama ndio taasisi ya wakfu, na wana jengo lao pale wanataka kulijenga ghorofa 15 wamesema hapo, sawa, iko katikati ya mji. Ile wakfu inakuwa ni ya nani? Kwa kupitia wakfu mushtarak, kwamba kila mtu aliyechangia pale anakuwa ni the founder, waqif, na fadhila zake, kila kinachotokea pale kinarudi kwake. Hii ndio maana ya wakfu mushtarak. Na maeneo mengine wanakuwa wanauza certificate kabisa zinazoonyesha kwamba huyu mtu ni share holder katika jengo lile. Kama mkutano leo mathalan kuna certificate 100 watu wananunua laki moja moja laki, na ubunifu kama huu ungesaidia kumfanya mtu anahisi kwamba ile project ni kama ya kwake. Kwa hiyo ananunua. Hiyo inaitwa wakfu mushtarak. Lakini kingine wanachoweza kufanya TAMPRO ni kwamba, ni mfano tu, tuseme kwamba na maelekezo wenyewe wanajua cha kufanya, ni mfano tu kwa ajili ya kubainisha maana, ni kwamba sisi kama TAMPRO labda hatuna access na matajiri wa nchi hii na mabenki, au labda hatuaminiki, sawa. Wanakwenda kwenye taasisi mathalan ya Auqaf. Auqaf Tanzania ni taasisi iliyosajiliwa, ndani yake wajumbe wake ni watu mabilionea, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo Wakfu TAMPRO kama trustee ina jengo lake ambayo inataka kulifanya kule, inakwenda kuzungumza na Auqaf Tanzania kwamba jamani, tunaomba sasa tuwakabidhi nyinyi project ya kufanya marketing ya jengo letu la ghorofa 15. Kazi yenu nyinyi ni kutafuta wawezeshaji investors kwa mujibu wa taratibu za kisheria za Kiislamu waweze kuinvest pale, lakini sio bure, pasenti yenu ni kadhaa. Hamna kitu cha bure sasa hivi. Sawa, inarudi kwa Waislamu. Pasenti yenu ni kadhaa jengo linapokamilika. Kwa hiyo imehama kutoka kwa TAMPRO, sasa hivi wanakuwa wenyewe wanawafuatilia tu Auqaf, mmefikia wapi, mmefanya nini, wamewapa muda maalum. Kwa hiyo wale wanaweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa masuala ya kutafuta masoko na investors, Wakafanya hiyo kazi kwa muda mfupi kwa kutaka na wenyewe wapate percentage yao itakayowasaidia kuendesha ofisi yao ambayo ni Awqaf Tanzania. Au Awqaf Tanzania kazungumza na moja katika benki, au TAMPRO kazungumza na moja katika mabenki ya Kiislamu katika masuala kama hayo. Mwisho wa siku jengo linasimama, kila mtu anapata percentage yake. Percent kubwa inarudi kwa TAMPRO, zilizobaki zinagawanywa kwa wahusika. Hii inaitwa wakfu mushtarak. Wameshirikiana zaidi ya taasisi moja katika kufanikisha aina fulani ya investment katika Awqaf. Na ni jambo ambalo ningeomba ndugu zangu wa TAMPRO walichukulia kwa umuhimu. Juhudi kubwa zinafanyika, tunachangishana wenyewe kwa wenyewe, lakini miaka mingapi mpaka lisimame? Miaka 15, 20. Sawa eh? Wakati kuna investors wako labda tu TAMPRO hawajui, watumieni watu wanaowafahamu, nendeni Awqaf Tanzania, nendeni kwenye mabenki ya Kiislamu ili muweze kusimamisha wakfu ambayo kusema kweli inatakiwa isimame kwa muda mfupi. Mfano wa cash wakfu na ubunifu unaojitokeza katika cash wakfu ni mfano huu ambao napenda kuutoa katika crowdfunding. Huyu shekhe anazungumzia kuna hoteli imejengwa katika mji wa Maka yenye ghorofa 17 kama za TAMPRO ambazo wanatarajia kuzijenga. Lakini huwezi kuamini pesa zimepatikana vipi. Hawa ndugu zetu wameleta ubunifu wa cash wakfu, wametembelea malls zote zilizoko Saudi Arabia. Unajua kwenye malls ukienda kununua vitu pale kutoka unapewa pipi, ndo chenchi sijui nini. Hawana chenchi, anakupa bablish, sijui biskuti, sijui kitu gani. Shilingi 200, 300. Sasa nipe hiyo. Na haraka. Lakini wao wakaenda wakazungumza nao, waingize katika system zao za mauzo pale katika malls kitu kinachoitwa cash wakfu. Kwa hiyo change kibaki anakuambia shekhe kuna change imebaki lakini kuna cash wakfu niingize huko ndani. Kama unaambia unanunua mfuko, sawa eh? Nanunua na mfuko, unaingiza mfuko, unapewa mfuko 500, unachukua vitu vyako. Sasa pale cash niingiza, ingiza huko ndani. Inaingizwa kwenye system. Mwisho walipokwenda kukusanya zile fedha mwaka ule kuzungumzia mall zote, wamepata Saudi Riyal milioni 60 ambazo ni sawa na dola milioni 16 ambazo zimejenga ghorofa 17 kwa keep change ya malls. Ni ubunifu wameufanya katika cash wakf ambao tunaweza tukafanya ubunifu kama huo sisi kama TAMPRO, kama taasisi zetu kwa ajili ya kujipatia income ambazo zitasaidia katika uendeshaji wa mambo yetu. Wakfu zingine za ajabu sana ambazo nimezikuta naweza zikafanyika katika nchi yetu. Hii wakfu nimeikuta Uturuki miaka karibu 7-8 iliyopita, muda mrefu kidogo. Tumeenda kwenye moja ya mikutano, tumeamua kwenda kutembea mjini, tumeingia katika duka la mikate, tunauliza bei za mikate, alafu tunatafuta thamani yake kwa pesa ya Tanzania. Kwamba huu mkate shilingi 10,000, huu shilingi 7,000, huu shilingi ngapi? Sasa jamaa wakatuangalia, wakatuambia come come come, go there. Tukasogea pembeni, tukapewa mikate mifuko miwili imejaa kila aina mkate. How much is free? Go. We want to pay, free, go. Waturuki hawajui Kiingereza wengi. Tukaondoka shekhe. Lakini baadaye tukaambiwa na Waturuki wa karimu shekhe, tumepewa mikate, tulikuwa tunauliza bei na nini? Sasa haya sio mikate imepewa, ile ni wakfu. Vipi yani? Asema ile wafanyabiashara wakubwa wanakwenda kwenye mabekeri. Sawa eh? Anatoa cash wakfu. Sasa bwana, mimi share mnauza share shilingi ngapi au nanunua share 20 katika kampuni yako ya mikate. Lakini hizi share nazonunua sitaki unirudishie mimi faida. Faida tengeneza mikate ya ziada. Ukiona watu wamekuja wakimbizi wakimbizi, wanauliza uliza bei, hali za wewe wape. Sawa? Kwa hiyo jamaa alipoona tunaangalia bei akajua hawa ndio wale wakimbizi wale. Tukapewa mikate ya bure. Na imeenea. Sasa tukaambiwa sio kwenye mikate tu, mpaka kwenye maduka ya dawa. Mtu anakuwa na risiti ya dawa, anauliza dawa, akiambiwa shilingi fulani, okay, thank you, njoo njoo, nenda pale. Anapewa dawa zote bure. Sio duka linatoa, lakini kuna share za watu zimeingia. Mwisho wa siku anapeleka ripoti kwa wakif aliotoa cash wakf kwamba mzee, tumesaidia watu 120, mikate kadhaa, dawa kadhaa, dawa hivi, tumefanya hivi. Yule anaweza kuwa anaongeza tena pale share zingine, lakini ni cash wakf ambaye imepeleka katika food security, imepeleka katika masuala mengine kwa ubunifu mdogo tu ambao umejitokeza. Kitu ambacho kwetu kinawezekana, lakini kinachotakiwa kupatikana nini? Uaminifu. Ikiwa hata mtu anaingia msikitini na viatu vyake, kimoja anakiacha nje, kimoja anabeba mkononi. Viatu vya chooni haviponi, vimekatwa katwa, lakini mtu anabeba. Subhanallah. Sasa kwa jamii ya aina hii ambayo uaminifu umepotea, haya ninayozungumza yanaweza kuonekana ni vitu vya kufikirika, lakini wallahi katika jamii ambazo tayari amana ipo, masuala kama haya yanaendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kesho wakfu ikaingia katika maeneo kama haya na ikawasaidia watu. Hakuna kitu muhimu kwa binadamu kama chakula. Ikawasaidia watu katika upande wa chakula, watu wakapata mikate na nini, na yule akapata faida na wakif naye akapata faida.
Mfano mwingine ya cash wakfu ambaye ningependa nitoe hapa ni direct cash wakfu. Mathalan wale pale ni watu binafsi, organization, institutions wametoa cash wakfu, pesa zao wanapeleka kwenye TAMPRO SACCOS. SACCOS kazi yake ni kukopesha hizi SMEs. Na tunajua uchumi wetu sio unatokana katika SMEs, yani kuwawezesha, ndio maana empowerment. Watapata wapi pesa TAMPRO SACCOS au SACCOS zingine? Sasa kama individual au organization zikawa zinatoa cash wakfu kuipa SACCOS ya TAMPRO, mimi natoa cash wakfu hii milioni 100. Sihitaji chochote hapo. Nachohitaji mimi wasaidiwe wakina mama wanafanya biashara za hivi za matunda na hivi na hivi na hivi na hivi, zungusheni, zalisheni. Hiyo ni direct cash wakfu. TAMPRO wanapewa, wanaifanyia kazi ile fedha, yanayotokana na zile fedha, sio ile fedha yenyewe, ile ni wakfu. Inayotokana na ile fedha ndio inakwenda katika masuala ya education, health au welfare za kijamii, zinakwenda kule kwa percentage ambayo inaelezewa. Hii ni direct cash wakfu. Aina ya pili ni ile ile, lakini inakuwa sio, inakuwa ni indirect. Kwa hiyo TAMPRO wanapokea zile fedha, zinaweza zikawa ziko nyingi, wasizifanyie kazi wenyewe, wanazipeleka katika sukuk, wanazipeleka katika investment nyingine. Wao nao wanangojea faida kutoka kule inayopatikana. Sasa kazi yao wamekaa wanasubiri tu returns. Ikipatikana, Waqif alisema tupeleke kwenye education, tupeleke kwenye welfare, tupeleke ni zile fedha zinapelekwa kule. Kwa hiyo hii ni indirect cash wakfu ambayo inatumika sana South Africa na imeleta mafanikio makubwa, na Malaysia vile vile, na jamii imejikwamua kutoka katika uchumi kutokana na ubunifu wa aina hiyo. Lakini kuna cash wakfu kupitia simu za mkononi ambaye ni muhimu, na nadhani hata TAMPRO wanaweza kufanya. Kuingia makubaliano na kampuni ya simu, Zantel, sijui kampuni gani nyingine inafahamika. Nyinyi ni kama mutawalizi mnasimamia zile. Mnachokifanya mnakwenda kuingia makubaliano na kampuni ya simu, wanawapeni namba maalum ya kwenu, nyinyi mnakuwa na ile namba, mnawagawia wanachama wenu, watu wanaopendelea kheri. Kazi yao wale watu ni kutuma tu message, mswalie Mtume, Ijumaa Karim, sijui fanya nini, message hiyo ya thawabu. Ile message ni pesa. Yeye unapotuma pesa message kwenye simu nafikiria bure, ni hela nyingi sana. Lakini wewe umeingia makubaliano na kampuni ya simu kwamba katika kila message zitakazotumwa na watu watakaotumia namba hii, wewe kampuni ya simu unachukua 30%, mimi nachukua 70%. Ni watu wangu hao. Wakikubali, na maana mwisho wa siku unakwenda kucollect pesa zako za message zilizotumwa na waumini wako na wajumbe wako na watu wengine. Mwisho wa siku unakuwa na fedha zinakwenda katika kutumika katika wanaokusudiwa mule ndani. Na hii imefanikiwa sana Malaysia na Kuwait katika taasisi za wakfu. Na inawezekana hata katika nchi yetu tukafanya ubunifu wa aina hiyo na tukafanikiwa. South Africa, mafanikio makubwa walionayo Waislamu ambao ni 2% peke yao na wana kila kitu yani katika masuala ya kiuchumi, ni kwa sababu ya muungano wa hizi taasisi ambazo ziko mbele yetu. Taasisi za mwanzo ni Islamic Banks. Hizi ni msingi mkubwa sana katika uchumi wa Kiislamu. Taasisi ya pili ni Awqaf ambayo inasimamia wakfu zote za Waislamu South Africa. Wana database inaonyesha mpaka kile kinyumba kidogo kilichotolewa wakfu kijijini kipo katika database zao, wanakijua, wanajua thamani yake, wanajua inapandaje, inashuka vipi, na wamewekea plani wataiendeleza vipi. Wakfu zote zimekuwa recorded, lakini wana takaful insurance ya Kiislamu na wamepiga hatua kubwa sana. Lakini wana South Africa Zakat Fund ambaye ni taasisi kubwa inafanya kazi na serikali. Na tulishangaa sana. Wanafanya kazi na serikali na TRA yani. Wanakwenda TRA wanachukua orodha ya wafanyabiashara wa Kiislamu, sawa na sio wanachukua tu kwa maana wanajua wanazalisha nini, halafu wanawaandikia barua wafanyabiashara. Shekhe, TRA kule tumekuta 1 2 3, kwa mujibu wa fedha na mzunguko wako unatakiwa ulipe zaka 2.5% kiasi fulani cha fedha. Na ukilipa, sisi tunaandika barua TRA ya South Africa, unakuwa exempted, unasamehewa kodi. Mfanyabiashara ataacha kujiunga? Amejiunga shekhe. Kwa hiyo kuna Zakat Fund ya South Africa ni kama TRA ndogo ya Kiislamu, na inafanya kazi na inakusanya fedha nyingi sana. Kwa sababu gani? Ya ubunifu na watu kuwa committed na kutumia mbinu za kisasa katika kuwafikia. Nadhani kuna mada ya zaka Sheikh ataizungumzia, huu ni mfano tu. Lakini kuna kitu muhimu ambacho nimekuta kule na tulikizungumza hata katika conference iliyopita, Minara Chamber of Commerce, jumuiya ya wafanyabiashara wa Kiislamu. Chamber of Commerce imekusanya wafanyabiashara wote ambao kwa mwaka wanakaa mara moja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wanaangalia fursa za uwekezaji katika maeneo ya Waislamu. Kwa hiyo Minara Chambers of Commerce, Islamic Banks zinawafuata, Awqaf South Africa inaonyesha fursa zilizopo, Takaful wanakuwa nao kwa ajili ya kuweka insurance ya zile mali zinazoingia pale kwa ajili ya wale wawekezaji wengine, Sanzaf naye inakuwepo. Kwa hiyo unakuta ni mkutano ambao wote taasisi zote hizi tano zinafanya kazi kwa ajili ya SMEs. Hawa wataacha kunyanyuka wafanyabiashara wadogo, watanyanyuka sababu taasisi zote zinafanya kazi kwa ajili yao. Sheikh anisamehe, najua namalizia. Naam.
Tulipata nafasi ya kwenda Malaysia katika mkutano wa Auqaf, na kusema kweli tulifaidika sana na ndugu zetu. Ile ilikuwa ni timu ya taasisi ya Auqaf inawakilisha Tanzania kwenye ule mkutano. Mambo tuliyokuta kule yanafurahisha. Tumekuta kuna benki 6 za Kiislamu zimeunganisha mfuko wao wa kimkakati, sawa, na wameweka makubaliano. Benki zote sita zinaingiza fedha kwenye mfuko ule ambao ni wa cash wakfu kwa ajili ya kusaidia jamii. Hizi benki zina msaada, unakuta sijui CRDB wamelisha yatima, sijui ya Amana wamepeleka kitu gani kwa mtu fulani. Hizo ni fedha zinazowekwa kwa ajili ya kama kurudisha kwenye jamii wanasema. Lakini sisi hatutaki ndugu zangu vifedha hivi, unakuja kudanganya, unaweka watu yatima pale, unawekea vitu, mnapiga picha, tumesaidia yatima. Hatutaki hivyo vitu. Tunataka hizo fedha ziende katika investment, ziende zikasaidia wanaohusika. Sasa ndugu zetu hao wameweka mfuko huo, hawatoi hela ovyo ovyo, wanaingiza katika mfuko mmoja ambao una billions ya fedha. Halafu baadaye wanaangalia jamii inahitaji nini. Fedha zile zinatoka zinakwenda kusaidia yale mahitaji ya jamii zetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kusema kweli wanawekeza katika masuala ya kiuchumi, education, health na masuala mengine ya investment ambayo tumeyazungumzia kama SMEs na nyinginezo. Sasa kwetu hapa sisi ningeomba sana hizi benki hizi ambazo mnaziona hapo mbele kama wawakilishi wao wako hapa, hebu wabadilishe mfumo, sawa eh? Amana Bank ni full fledged bank ya Kiislamu. PBZ kuna Ikhlas Window, CRDB kuna Albaraka, NBC sijui kuna La Riba, KCB kuna Sahi. Kila mtu anatoa fedha kivyake, kila mtu anafanya kazi kivyake, wako katika competition. Si hatuhitaji hivyo vitu. Tunahitaji hizi benki kama kweli ni Islamic, basi ziwe serious katika kusaidia community ya Kiislamu. Zitengeneze mfuko wa pamoja, pamoja na competition walizonazo, uwe ni cash wakf ambayo Amana Bank itaweka, PBZ itaweka na nyinginezo zitaweka, alafu atakuwa na kamati ya pamoja ya kuangalia zile fedha zinasaidiaje katika masuala ya elimu kwa Waislamu, zinasaidiaje katika masuala ya SMEs, kwa kukopesha bila masharti magumu wafanyabiashara wadogo wadogo, ili fedha itoke kwa mpangilio. Lakini sasa hivi haitoki hivyo, kila mtu anatoa kivyake na anapeleka sehemu anayejua yeye mwenyewe. Almuhimu tu amepiga picha na wahusika na wanaofaidika, katika ripoti yao imeonyeshwa, tumemaliza kazi. Sio kweli. Kama kweli mnataka Waislamu wawekeze katika mabenki yenu, rudisheni faida ile kwa jamii ya Kiislamu, kwa empower Waislamu katika masuala ya kiuchumi. Sababu kuna fedha nyingi mnazikusanya na mna maeneo mengi ambayo mnafanya investment, rudisheni katika mfumo unaofahamika katika jamii ya Kiislamu. Huu ni wito ningependa kutoa kwa benki za Kiislamu. Tumekuta katika mkutano ule kuna jumuiya mbili za Kiindonesia. Moja inaitwa Muhammadia, nyingine inaitwa Nahdhatul Ulama. Muhammadia ni kama Ansar Sunna kwetu, Nahdhatul Ulama ni kama BAKWATA, wazee wa tariqa. Hii Muhammadia ina wanachama milioni 35 members ambao wanalipa kila mwaka milioni 35. Wazee wana wanachama milioni 60. Hawa ndugu zetu hawashindani katika mwezi umeandama wapi, maulidi bida au sio bida. Wanashindana huyu ana vyuo vikuu vingapi, ana hospitali ngapi, amefanya kitu gani. Wanashindana katika maendeleo. Kila mtu anatoa ripoti yake ya mwaka, anaonyesha vitu gani alivyovifanya. Kwa hiyo ni wito ambao unaotoa kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa kumalizia, Tanzania hatuko mbali. Hii ni family combine wakfu. Haiko mbali, iko Iringa. Waliofika Iringa labda wameitembelea. Familia moja tu imejenga wakfu. Ndani ya wakfu hii kuna shule, kuna kituo cha yatima, kuna kituo cha wazee, kuna kituo cha walemavu ndani ya wakfu hii. Na hawapitishi mabakuli kuomba. Wameweka utaratibu wao wa kibiashara. Kila unaponunua bidhaa yao katika ile faida ile, kuna percentage fulani ya ile faida moja kwa moja inaelekezwa katika mfuko wa wakfu. Katika biashara. Ukinunua maziwa, percentage fulani imekwenda katika wakfu. Ukinunua fulani, faida yao imekwenda kule. Kwa hiyo inahudumia vitu vyote hivi. Kwa hiyo ni wakfu endelevu ambayo ni mfano wa auqaf tulizonazo katika nchi yetu, ambayo tunatakiwa ndugu zangu Waislamu tutembelee na tujifunze wakfu hii ambayo ipo Iringa. Jazakumullahu khairan wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pole sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Shamsi, Allah kuhifadhi akupatie.